Kwa hiyo karibuni tena. Leo wenzangu na mimi wanaopenda sukari, leo nawaletea kwamba unaweza kula tunda lolote lile kwa kuacha kula sukari, na tunataka kula vitu vya asali kama chocolate, sijui cake, sijui vitu gani, kwa sababu tunakuwa tunasikia tuna njaa. Kwa hiyo pale unapokuwa unasikia una njaa, iliradi ule tunda kuliko kula keki, kuliko kula chocolate, kuliko kula ice cream, kuliko kula vitu ambavyo sivyo kwa wakati huo. Na hapa nina matunda yangu ambayo ni mazuri. Kuna tikitiki maji ambayo nimeshakata kidogo, iko hapa, na nina apple, ikawa tu ni tunda. Napenda kuweka karoti pia. Na haya ni matunda ambayo unayala hivyo hivyo, ni kwamba unakula hivyo hivyo. Kwa mfano apple unakula na ganda lake na nini, kwa sababu ina ile fiber inaingia ndani yote, inakusaidia kusafisha, inakusaidia kusafisha utumbo, kusafisha ini, kutoa sumu mwilini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ngoja nitengeneze vizuri matunda yangu, nikimaliza yote nitaweka humu, ninaweka chungwa, apple, juste. Ili waniambia nitakuwa mamanga, asante sana. Ili nitakuwa mamanga sasa hivi. Kwa hiyo nitaweka na maembe pia, na hii fruit salad au kachumbari ya matunda ambayo nafanyaga hivi, nafanya hivi mara kwa mara kwa sababu unajua tunapaswa tule matunda kama kilo, nusu kilo ya matunda kwa siku, au mboga mboga, matunda na mboga mboga, okay? Tunapaswa tule nusu kilo. Kwa hiyo saa nyingine huwezi kula kwa mfano matunda ya ukala hivi, hapana. Unakula matunda kwa mfano ukitengeneza hivi kama kachumbari ya matunda, unakuwa una hamu ya kula matunda, unakuwa una hamu hiyo. Kwa hiyo ngoja tukate matunda yetu tuweke, ya afu baadaye nitaonyesha jinsi ilivyokuwa. Yeah. So wapenzi, nimeshamaliza kuchanganya matunda yangu kama mnavyoona. Hebu niambie kama hata wewe uyatamani, hata kama hupendi matunda na utayatamani tu. Kwanza angalia rangi, mchanganyiko wa rangi, rangi ndio tunakuwa tunataka. Unakuwa unapashwa kama wewe ni upendi kula matunda au unataka rangi, au hata kama una wageni unaweza kutengeneza hivi, na nakuhakikishia kila mtu atakula, kila mtu atakwambia umetengeneza vizuri na umechanganya vizuri. Hata kama una watoto, watoto wengi hawapendi kula matunda, na lakini kumpa tunda kwa mfano, ukimpa kwa mfano chungwa, kula ile chungwa au kula tango, anaweza kukataa kula. Lakini ukichanganya hivi kwa watoto wanapenda rangi sana. Atashangaa hii rangi imekuwaje, ngoja nijaribishe kula. Akijaribisha kula inakuwa hivi na ni nzuri sana. Na kama unavyoona nimechanganya matunda aina nyingi, na hii inakusaidia kwamba unapata vitamini zote kwa wakati mmoja, unapata kila kitu kwa wakati hapo, unapata vitamin A, B, C, D, E, kila vitamin ipo hapa, okay? Na nimechanganya hivi, sio lazima uchanganye kama mimi, unaweza kuchanganya kwa matunda ulionayo nyumbani yoyote yale, sio lazima kama mimi nilivyofanya. Na hivi pia unaweza kufanya kama biashara, okay? Na hebu angalia hii rangi. Kuna mtu anaweza kukataa kununua, like kuna machungwa, kuna maembe, kuna watermelon, kuna kila aina tunda, okay? Na vyote ni mazuri. Kwa hiyo pale unapokuwa unasikia hamu ya sukari, okay, hii ni nzuri pia ukiwa kwenye siku zako, kwa sababu kwa kwenye siku zako hupaswi kula vitu vya sukari, hupaswi kula matunda. Na haya ni matunda mengi ambayo yako humu ni matunda ambayo yana maji mengi, kwa hiyo yanakusaidia pia kusafisha mwili, na haya matunda yanasafisha sana, okay? Kwa hiyo hakikisha unakula matunda yako, na kama hivi unavyoona mimi naenda kula na yogurt. Hivi unaweza kula asubuhi au jioni. Mimi nakulaga hivi zile saa za kishamaliza kula chakula changu, sababu nakula chakula saa 12 za jioni. Kwa hiyo kama saa 2, saa 3 bado nilikuwa sijalala, nakuwa nakula matunda yangu. Unakula hivi matunda ni zaidi kuliko kula vitu vingine, chips, sijui vitu gani ni nini, au mandazi, chapati. Hii ni nzuri, na ukila tunda lote hivi kula hivi ni vizuri kuliko kunywa juisi, kwa sababu juisi unakuwa umetoa vile virutubisho vyote, zile fiber yote umeitoa, ile ganda, kwa sababu kwa mfano tuseme chungwa, umetoa ganda la chungwa, umesaga tu, ukatoa yale makapi ukayatupa, kwa hiyo umetupa virutubisho. Kwa hiyo hivi ni vizuri, na naomba ujaribishe, afu utaniambia ni vizuri kwa ngozi yako, ni vizuri kwa mtu unayetaka kupungua, ni vizuri kwa kila mtu wa aina yoyote, okay? Kwa hiyo ndio hivyo kwa leo. Usisahau kulike na kusubscribe na kutoa maoni yako. Tutaonana kwenye video nyingine. Bye.